Baada ya timu ya taifa ya Tanzania TAIFA Stars kutoka sare bila kufungana katika mchezo wao wa kwanza wa kuwania kufuzu fainali za AFCON kwa mwaka 2025 zitakazofanyika nchini Morocco, kutoka sare ya bila bila na Ethiopia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wengi walishambulia na kuikejeli timu yetu kwamba na kusema haiko serious, inashindwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Maneno yalikuwa mengi, lakini leo saa 1 usiku inajitupa tena uwanjani kule Ivory Coast dhidi ya Guinea katika mji wa Yamoussoukro, ambapo Guinea wanatumia uwanja huo kama ni uwanja wao wa nyumbani kwa sababu viwanja vyao havijakidhi kuchezewa michezo ya CAF. So kuelekea mchezo huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Suluhu Hassan ameahidi kutoa shilingi milioni 500 endapo kama Tanzania itafuzu kucheza fainali za AFCON kwa mwaka 2025 nchini Morocco. Taarifa hii imetolewa na Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA akiwa Ivory Coast pamoja na wachezaji kusubiri mchezo huo hapo. Taarifa inasomeka hivi: Nimepewa salamu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama tutafanikiwa kufuzu AFCON 2025 pale Morocco, basi Rais Samia atatoa shilingi milioni 500. Huyu ni Naibu Waziri Mwana FA kuwafikishia taarifa hizi wachezaji katika lengo la kuhamasisha kujituma zaidi, na Rais Samia anaendeleza adhima yake kwa kusapoti michezo kwa vitendo, maana amekuwa akitoa hamasa katika timu za Simba na Yanga na timu za taifa. Ikumbuke kuwa Tanzania, Kenya na Uganda watakuwa wenyeji wa AFCON kwa mwaka 2027, hivyo wanaamini kushiriki wake AFCON mwaka 2025 itakuwa ni nafasi nzuri ya kujiandaa timu na kuiongeza uzoefu kuelekea mwaka 2027 ambako tutakuwa tunaandaa. Hivyo timu yetu itakuwa sio ya kushiriki, itakuwa wanaamini ya ushindani na inapaswa kufika mbali. Hivyo viongozi wakubwa wa kitaifa wamekuwa wakitia nguvu na kuhakikisha timu yetu inasonga mbele zaidi. Hapa ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.